Hivi unajisikiaje mashabiki wako wanapokupa support kama hii?
Mi na machozi ya karibu, I even cry, yani naweza nikalia kwa sababu sielewi, yani naweza nikalia tu kwa sababu I mean, nafurahi afu siamini kila vitu ninavyofanya, mi siamini yani vinavyotokea. Kwao naamini afu ninavyoamini. Unajua umeniuliza swali zito sana, kwa hiyo acha tu nivae miwani, nivue miwani ili watu wajue. Umeniuliza swali zito sana. Unajua ukiwa hujajijua, hujajitambua, unaweza ukafanya vitu vya kijinga jinga tu, lakini ukishajitambua, ukishajijua, utafanya vitu vizuri na vya kuwafurahisha mashabiki zako. Kwa hiyo from now, mashabiki zangu wote mnaoniangalia, from now, kitu chochote ambacho nitakifanya ambacho ni kibaya, labda tu nimepitiwa na shetani, na huyo shetani itabidi atafutiwe pasta aombewe. Nitafanya vitu kila kitu kwenye mstari kwa sababu nimeshajua nyie mnaniweka kwenye level gani na mnanichukulia kwenye level gani. That's it. Kwa hiyo nawapenda mashabiki zangu. Kama kuna popote ambapo nishakosea au nishaona kama nimezingua, sitozingua tena. I love you guys, yani nawapenda, siamini mnachonifanyia.
Sawa, hichi ulichokifanya leo kwa nini hatukikiona? Kwa sababu tumeifahamu House of Stylish kitambo, umeipost kwenye mitandao. Kwa nini ukufanya before, umeamua kufanya leo?
Labda nilikuwa sijajitambua au labda kama nilikuwa sijajua kama okay, kuna wadogo zangu ambao wanahitaji sana support yangu.
Sasa hivi unajitambua. Okay.
Lakini kwa kuwa nimejua kwamba kuna wadogo zangu ambao wanahitaji support yangu. Unajua mwanzo nilikuwa sijaweka Instagram pale namba yangu, lakini nimeweka Instagram namba yangu, nimejua kwa sababu wananifuata DM, wananifuata kwenye WhatsApp, wananiambia kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo wanakuwa okay, yani kumbe mimi natakiwa kumbe niwe dada yani. Umeelewa? Ni wa treat hivi, ni wa treat vile. Kwa hiyo nilivyogundua na okay fine, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Kwa hiyo kila mtu, hakuna mtu asiyekuwa na makosa. Kila mtu ana makosa, kila mtu anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na makosa na nimekuwa proper kwa mashabiki zangu wanaonipenda, wanaonikubali, wanaolia kwa ajili yangu, wanaopigana kwa ajili yangu, wanaotukanana kwa ajili yangu, na wengine pia wamechomwa visu. Hiyo ni story ambayo hamuijui, lakini kuna mwingine akachomwa kisu juzi kwa ajili yangu. Kwa hiyo lazima pia ni wa protect. Lazima uprotect shabiki yako. Sio kwamba anakupenda, anakuzimia, anataka uwe kama anavyotaka uwe, alafu wewe unazingua. Men, siwezi kuzingua tena. Nawapenda mashabiki zangu, nawakubali. I love you so much.
House of Stylish imeajiri vijana wangapi mpaka sasa hivi na target kwa ajili wangapi?
Wako 8, lakini hao 8 naweza nikasema mshahara ninaowalipa sio wanaostahili kuwalipa, ila kwa mapenzi yao wametaka kufanya team na mimi. Kwa hiyo baadaye takavyokuwa jina langu liko kubwa, basi watalipwa the way wanavyotaka wao kulipwa na ninavyotaka mimi walipwe.